Kwenye Wakolosai 3, kwa wale wanaoandika 3 kuanzia 18 19 pale inarudia hayo hayo kwamba wanaume wawapende wake zao kama Kristo alivyolipenda kanisa, na inazungumza kwamba wanawake watii waume wao kama kumtii Kristo. Kwenye waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 ukianzia ile mstari wa kwanza mpaka wa 7, hayo hayo inazungumzia tena, inazungumzia na inazungumza kuhusu wanawake. Anasema muwe kama mama yenu Sara, kwa sababu Sara alivyokuja baadaye kugundua kosa aliloifanya, alivyokuja baadaye akajirudi, akamuita mume wake master. Na Petro anazungumzia kwenye Agano Jipya, anasema muwe kama mama yenu Sara, ambaye alimtii mume wake akamuita master, akamuita mmiliki. Hakumuita tu my better half, hakumuita tu mume wangu, bali alimuita mmiliki wangu, my master. Hili ni Agano Jipya, my master, mtu ambaye amenimaster. I'm telling you, nyinyi wanawake ambao mmeolewa, hauko chini ya authority ya apostle wa kanisa lenu, hauko chini ya mamlaka ya nabii wa kanisa lenu, hauko chini ya mamlaka ya mchungaji wa kanisa lenu, hauko chini ya mamlaka ya baba yako mzazi, hauko chini ya mamlaka ya kaka yako, uko chini ya mamlaka ya mume wako, full stop. Na hatuna fundisho jingine katika mwili wa Kristo. Haitegemeani uko kwenye culture ya Kihindu au culture ya Kihindi, ya Kijapani, ya kinini, mradi mmeokoka na mradi ni wa Kristo. Culture tulionayo sisi kama Wakristo, kama umeolewa, mume kwanza, wachungaji wanafuata baadaye. Wazo la mume kwanza, wachungaji wanafuata baadaye. Mume unamuombea tu kama mawazo yake ni kinzani, lakini wazo la mume linasimama. Na kwa utii wako nina garantii, yule mume mwenye roho ngumu atakuja kuvutwa kwa Mungu. Biblia imesema kwenye Petro, atakuja kuvutwa kwa Mungu kwa utii anaoona kwa mke wake pasipo neno. Kumbe tatizo ni kwamba mara nyingine wanawake mnajaribu kuwa force wanaume wenu kuwa convert kwa kumwambia Biblia inasema, Biblia inasema. Unamwambia hivyo mwanaume wakati ambaye hata haamini, lakini Yesu anasema, Mungu anafundisha kwamba nini nani utachomwa motoni na vitu vya namna hiyo. Kumbe mwanaume hajaitwa kuhubiriwa, ameitwa kusoma tabia yako njema. Anasema kwamba atakuja kwa Kristo kwa kuona mwenendo wako mwema pasipo neno. Kumbe mume hashuhudiwi neno, anashuhudiwa utii. Kumbe Biblia imetoa na formula ya jinsi ya kuwaokoa waume. Pengine ulikuwa na mume wako hajaokoka na we mwenyewe hujaokoka, mlikutana huko, baadaye we ukaja ukaokoka. Namna ya kumwokoa huyu mwanaume sio kumwambia Biblia inasema, sio kumwambia Yesu anasema, sio kumwambia okoka la sivyo utachomwa. Hapana, mwenendo wako mwema, maneno yako yaliyo asali, maneno yako yanayomuinua, yanayomfanya kuwa king, yanayomfanya yule mfalme wa ndani ainuke, yatamfanya yule mwanaume wa kusema nataka nione kanisa unalosali, nataka nimfahamu mchungaji wako. Mimi nina ushuhuda hapa kanisani, kuna bwana alitoka Dodoma akadrive kuja kuliona kanisa kwa sababu ameona mafundisho haya kwenye TikTok ya jinsi tunavyofundisha kuhusu waume na wake. Akasema ninataka nione hilo kanisa linalofundisha mambo ya namna hii na hao watu wanaofundishwa. Alifanya utalii wa Kikristo, alifanya matembezi kutoka Dodoma, akadrive Land Cruiser yake akaja hapa kuliangalia tu kanisa ambalo mambo ya namna hiyo yanafundishwa, hajawahi kuyasikia. Imagine huyu ni mume wa mtu. Imagine haya ninayofundisha angeyaona kwa mke wake, si angeomba sala ya toba mwenyewe? Angeomba kuokoka mwenyewe. Biblia formula imeiweka. Kumbe mwanaume hashuhudiwi na mke wake, anashuhudiwa matendo, sio neno. Anasema watavutwa kwa Kristo pasipo neno, kwa kuutizama mwenendo wenu mwema. Hizi ni formula ambazo Mungu ametupatia kwenye Biblia. Mungu ni Mungu wa utaratibu, na kuna namna fulani anadeal na kanisa lake kwenye hivi vitu. Amina. So mwanamume umepewa kujitoa kisadaka kwa ajili ya Kwa ajili ya mke wako. Sasa kuna swali niliulizwa hapa mwanzoni kwamba 50-50 kwenye ndoa ina athari gani? Sasa angalia mfano tukisema kwenye ile Mithali 31, yule mwanamke ambaye alikuwa anakwenda kununua mashamba, ambaye alikuwa anafanya biashara, Biblia inasema, ambaye anakuja anaitunza familia yake na kuleta vitu vyote vile kwa mume wake na kumjengea mume wake utajiri, kwa sababu unapokuwa chini ya mtu fulani, maana yake mpaka mali yako iko chini ya yule mtu. You see, huwezi kumuita mtu Lord. Hii neno Lord limetokana na zile enzi za zamani, kulikuwa kuna watu wako chini yao, kuna watumwa wako chini yao, kuna watwana na mabwana. Ilikuwa ni kwamba ukioa mke wakati uko utumwani, ukioa mke hata yule mke wako unapoondoka kwa yule bwana, mke unamwacha, kwa sababu yule mke alikuwa ni property ya yule mtu ambaye wewe ni mtumwa kwake. Watoto ulikuwa unawaacha, unaondoka wewe kama wewe, watoto unawaacha. You see, vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ilikuwa imejenga namna fulani. Kwa hiyo hata hii kwenye Biblia unavyosoma wale wanawake wa kale, hakuna mali ambayo ilikuwa ni ya kwao. Mali ya yule mwanamke automatically ni mali ya bwana aliye naye, kwa sababu huyu unayemuita bwana anakumiliki wewe na mali. The same way mimi kama Dani ninamuita Yesu Bwana, ananimiliki mimi, anamiliki gari langu, anamiliki nyumba yangu, anamiliki kamera yangu, anamiliki soksi zangu, anamiliki viatu, anamiliki everything that I am and everything that I have. Yesu anamiliki kila kitu nilicho nacho, hajaacha hata nail cutter, hata kile cha kukatia kucha Yesu hajaacha, anamiliki mpaka kile. Anasema dunia na vyote vijazavyo ni mali yake. Amen. Dunia na vyote vijazavyo ni mali yake. Mimi na mali zangu zote ni za Yesu. Lakini kama anatumia mfano huo Kristo na kanisa, kama mali yote ya mimi niliyoko kwenye kanisa ni ya kwake Mungu vile vile, basi vile vile mali yote aliyonayo mke ni ya mume. Kwa hiyo earning ya wake zetu, vitu vile walivyo navyo, wanavyovimiliki na kufanya nini, ni vya mume directly. Lakini mume hajasimama pale na kusema mshahara umeingia, leta huo mshahara, leta hiyo vitu. Mimi sijawahi kupekua hivyo vitu. Ndio maana mimi hata katika ndoa yangu sijawahi kumwambia mke wangu leta simu yako nipitie message. Sijawahi hata siku moja kushika simu ya toka nimemuoa miaka 21 iliyopita, sijawahi kushika simu ya mke wangu nikasoma message zake. Never. Hata simu yake ikaita siwezi kupokea. Huwa nitamwambia simu yako inaita hapa, nikupokelee au nikupe? Pamoja na kwamba yuko chini yangu, Mungu amemkabidhi kwangu. Na hata siku moja sijawahi kusema mshahara wako umeingia, hebu ni tokea enzi na enzi sijawahi kusema mshahara umeingia, hebu niambie shilingi ngapi imeingia na mimi nipatie shilingi ngapi pale. Pamoja na kwamba ninajua yuko chini ya authority yako. Yeye kama atakubali kushare ule mshahara wake ni yeye na Mungu, mimi hukumu yake hiyo siwemo. Yeye kama atashare atafanya hivyo na nini na kama hatashare hatafanya hivyo, lakini mimi haiondolei ile kuwa mume. Kwa hiyo na kwetu sisi waume kazi yetu sio kudaka kwamba hey, hilo gari lako ni la kwangu, hicho ni cha kwangu. Hapana, kazi yetu tu ni kutambua position ambayo Mungu ametuweka na kulizungumza neno la Mungu. Wake zetu ni wao kujitambua ndani ya Kristo, wanatakiwa kurespond vipi na kufanya vipi. Whether mume ana hekima au mume ni mjinga, amepewa kuwa mume. Tuko pamoja hapo? Kwa hiyo sasa tunapozungumza kwenye hii 50-50, there's no 50-50 kwa sababu chote kilichoko cha mwanamke ni cha mume, so there's no 50-50. Mkianza kuwaza 50-50, maanake mwanamke bado ni mali yake mwenyewe, kwa sababu hakuna. Au labda niulize swali hivi, kuna 50-50 kati ya kanisa na Kristo? Kuna 50-50 kwamba Kristo fanya 50 na sisi tutafanya 50, au tunatambua Kristo kwamba vyote tulivyo navyo ni vya kwake? Ona sasa cha ajabu, Kristo anasema kwamba silver and gold, Biblia inasema silver and gold are mine says the Lord, si ndio? Fedha na dhahabu ni mali yake, anasema Bwana. He owns the cattle of a thousand hills, anamiliki mifugo ya milima 1000, si ndio? Biblia inasema.
Lakini kwa nini pamoja kama fedha na dhahabu ni mali yake, kwa nini tunampatia sadaka? Kwa nini tunabarikiwa tunavyompatia kitu ambacho ni cha kwake? Kwa nini tunabarikiwa tunavyompatia kitu ambacho ni cha kwake? Kwa nini tunachukua sadaka tunapeleka wakati ni cha kwake mwenyewe? Kwa nini tunampatia? Na kwa nini tukimpatia tunabarikiwa? Kwa nini tunabarikiwa tunavyompatia kilicho cha kwake? Ni the same way mke hata akienda akilima shamba la miwa huko, akivuna akapata milioni 10, ni the same way anabarikiwa yeye mke na watoto wake anavyochukua katika ile milioni 10 ambayo amepata, akaja akasema, mume wangu, nimelima nimepata hii milioni 10, how much of this do you need? Mume akasema katika hiyo milioni 10 ninataka hiki na hiki. Au akachukua tu mke akasema nimepata milioni 10, mume wangu, chukua hii milioni 2. Mume atakavyoichukua, anavyoipokea na kuitamkia baraka kwamba e Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya mke wangu, ninashukuru kwa ajili ya hiki ambacho amekileta na kukipa mikono yangu, ifanye mikono yake iwe productive, bariki afya yake, bariki watoto waliowazaa, bariki sijui nini na nini na nini. Inakuwa ina heri, inatengeneza worship, inatengeneza ibada ndani ya mwili wa Kristo, pamoja na kwamba ile hela imekuja iko mikononi mwa mke, lakini ameisubmit kwa mume. The same way vitu vimekuja, mimi ndo nimefanya kazi, mimi ndo nimepata mshahara, lakini mimi huyo huyo ninakuja ninaileta mikononi mwa Kristo. Lakini Kristo hajaja na kuchungulia hiyo hela umepata shilingi ngapi, hebu ilete yote afu mimi ndo nikwambie wewe uchukue shilingi ngapi. Haiko hivyo. Mwanaume anayefanya hivyo bado hajajua jinsi ya kuwa Kristo, kwa sababu Kristo haji na kuanza kutuambia hela imetoka, leta niambie ni kitu cha namna gani. No, amekupa tu free will katika hilo eneo, amekupa kwamba wewe katika hilo nimekwambia choose, nimekupa hiyo pesa, will you share? Ni ya kwako wewe, unaipokea. Will you share it with your Lord? Will you share it with your master? Kwa sisi tunarudi, Bwana, nimeenda nimefanya kazi, nimepata hiki hapa. Siangalii kama Yesu ana hekima au hana hekima, ninampatia kwa sababu ni Bwana. Siangalii kama huko nyuma amefanya mambo ambayo nimetaka, siangalii huko nyuma kama amefanya mambo ambayo yananipendeza. Ninampatia kwa sababu ni Bwana, sio kwa sababu amepatia. Mali yangu nimeisubmit kwake, sio kwa sababu kapatia au amenijibu maombi yangu yote, ila kwa sababu yeye ni Bwana. The same way kanisa linamtreat Yesu, ndio the same way wake wanatakiwa kuwatreat waume zao, na katika namna ile ile Kristo analifanyia kanisa lake, ndio katika namna hiyo hiyo waume wanatakiwa kuwafanyia wake zao, na hatuna fundisho jingine zaidi ya hilo katika mwili wa Kristo. That is our only teaching. That is the only way we believe. Amen. Basi nimeongea sana kwa leo, ninaomba tuishie hapo. Somo hili tutalimalizia tena katika siku nyingine, katika kangwe kale ambako kamebaki, lakini nimalize tu kwa kusema hivi: mume, ni ngumu kumpenda mke kama Kristo anavyolipenda kanisa, lakini Roho wa Mungu yupo kukuwezesha kuwa sacrificial, yupo kukuwezesha kupambana na hali ngumu kwa ajili ya mke wako, kupambana na vitu vinavyofisha kwa ajili ya mke wako. Umeona, ninakumbuka kuna sehemu fulani katika hali fulani niliwahi kumwambia mke wangu kwamba kutokana na hali fulani ambayo imetokea, tukiwa tuko sehemu fulani, ukiwa hauna uhakika na chakula ambacho umepewa, ninaomba nionje mimi kwanza. Nikikionja kwanza, ukiona sijadondoka chini puu na kuanza kutoa mapovu mdomoni, ujue ni safe kula. Nikamwambia whatever drink you've been given, mradi mimi nipo, ukiona kwamba una wasiwasi nayo, let me take the first sip, naomba nionje mimi kwanza. Ukiona umepewa chakula ambacho huna uhakika nacho na mimi niko pembeni yako, ninaomba nikile mimi kwanza. Kuna hali fulani ilikuwa imetokea na kuna condition fulani ilikuwa ipo, ikabidi mimi nijiweke kwenye hiyo position kwamba kuweza kula chakula cha mke wangu kwanza kabla yeye hajakila, ili kama kuna tatizo nife mimi kwanza au nipate mimi kwanza. That is the job of a husband, na ni kitu ambacho ninakizungumza wazi ili kwa mkitaka kukihakikisha muongee na mke wangu awaambie ukweli. That is the job of a husband. It's not easy to be like that.
Lakini ni kitu ambacho Mungu anatuwezesha sisi wanaume kuweza kusimama katika position ya namna hiyo kwa ajili ya wake zetu. Na wanawake, kazi yenu sio rahisi kumtii mume katika mambo yote, mume mwenye makosa, mume ambaye mara nyingine hana hekima, lakini umepewa kumtii katika mambo yote. It is not easy. Inawezekana tu under the unction of the Holy Spirit, ni lazima uwezeshwe, na inawezekana. Ndio maana Mungu aliisema inawezekana, ndio maana Mungu aliisema. Ninayazungumza haya nikiwa ni kwa unyenyekevu wote, lakini huu ndio msimamo wangu katika Kristo. Haubadiliki leo na hautakuja kubadilika mpaka ninakufa, kwa sababu ndio kitu Mungu amefundisha, ndio kitu Mungu anakisema na ndio kitu Mungu anataka. Na tukikifanya hiki, ndipo itakapokuwa ibada ya kweli katika mioyo yetu, ndio itakapokuwa ibada ya kweli katika makanisa yetu, ndipo itakapokuwa ibada ya kweli ndani ya familia zetu. La sivyo, tunajisumbua kumwabudu Mungu wakati hatuwatreat wake zetu namna Kristo analitreat kanisa, wakati hatuwatreat waume zetu namna tunatakiwa kumtreat Kristo. Iko hivyo, wanawake wanamwabudu mume, wanamwabudu Mungu kupitia ibada ndani ya mume wao. Wanaume wanamwabudu Kristo kupitia namna wanamtreat mke wao. Iko tu hivyo, tumefungamana katika kichwa cha Kristo sawa na Mungu ambavyo ametengeneza. Heshimu mume wako, ana uwezo wa kuvunja agano ulilonalo na Mungu kwa tamko hili. Mheshimu mke wako, ukimhuzunisha na kumwonea, maombi yako hayatasikilizwa. Tumefungamana. The way we treat each other is how God will respond to us. Tunachofanyiana katika wema au ubaya, ndivyo ambavyo Mungu atafanya kwetu sisi. Amen. Mungu wangu awabariki sana.